Bana, tumeuona mchezo siku ya leo hapa katika dimba la KMC.
Yes.
Simba Sports bao 3-0. Kiufundi Yusuf, leo tumeshuhudia mchezo wa aina gani?
Ni mchezo ambao ulikuwa mgumu sana kwa timu zote mbili kabla ya mechi kuanza, namna ambavyo ulikuwa unatazama Tabora walikuwa na shauku, lakini pia Simba wakawa na shauku kubwa. Kitu kizuri Simba waliweza kuutawala mchezo kuanzia dakika ya kwanza hadi dakika ya mwisho, na hii ni kutokana na ubora wa wachezaji walionao. Angalia kikosi ambacho kocha ameanza nacho, namna ambavyo kinacheza. Partnership ya Dibla Fernandez Mavambo pamoja na Mzamiru Yassin Saidi Selem walikuwa wanajaribu kufanya kazi yao kwa usahihi mkubwa sana kwenye kuiunganisha timu kuelekea kwenye eneo la mpinzani, lakini pale ambapo wanakuwa wanashambuliwa, kitu ambacho walikuwa wanakifanya kwa maana ya kuzuia. Baadaye tukaona kocha akafanya mabadiliko, japokuwa kadri mchezo ulivyokuwa unaenda ulikuwa unaona Tabora kama wana nia ya kuishambulia Simba, na hiyo walikuja kwa nidhamu kubwa sana. Walikuja kuheshimu Simba kutokana wanajua ni aina gani ya timu ambayo walikuwa wanacheza nayo. Muda mwingi sana wamecheza eneo lao la kujilinda, na ndio maana hata idadi ya magoli yamekuwa ni machache, kwa sababu naamini kama Tabora wangeweza kufunguka, inawezekana hata hizi goli tatu zingekuwa ni zaidi ya hapo. So nimpongeze kocha, ameanza vizuri, lakini jambo pekee ambalo analitazama ni kwenye wachezaji wake. Anajaribu kutengeneza kitu ambacho kitamfanya aendelee kuwa imara zaidi siku baada ya siku. Kuna mabadiliko ambayo ameyafanya, amekuja kuzaa matunda. Nadhani Awesu Awesu tulimzungumzia sana.
Awesu Ali Awesu.
Yes, wamepambania saini yake na tulisema bado hajachelewa.
Na ulisema kwamba Simba pesa si kitu mbele ya uwezo wa Awesu Awesu.
Yes. Yes, na leo amedhihirisha hilo. Kwa maana nilisema kama kiwango cha Awesu kinaonyesha kuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao unaona na matunda mazuri kwenye timu, weka pesa, na Simba ameweza kufanya hivyo, amemleta Awesu Awesu. Kazi ambayo ameifanya ni kubwa, na nadhani miongoni mwa wachezaji ambao nilisema na ninarudia, miongoni mwa wachezaji ambao wamesajiliwa msimu huu wa ndani, Awesu Awesu ni mmoja kati ya wachezaji wazuri sana kwa kile ambacho anakiofa kwenye timu. Unaona ni mchezaji ambaye alikuwa anahitajika ndani ya Simba, aina ya mpira ambao anaucheza. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao wana hali ya kujiamini, yani ule ukomavu ambao ameupata kwenye baadhi ya timu ambazo amepita kwenye ligi yetu, hii leo zimemfanya aendelee kuwa mkubwa. Kwa hiyo kwangu mimi nimpongeze Awesu Awesu, lakini pia Mashaka Mashaka anapata nafasi ya Steven Mukwala. Ulikuwa unaona sababu ni lazima ilikuwa inahitajika kwa sababu Awesu Awesu pamoja na Mashaka Mashaka ni wachezaji ambao tayari wanaijua ligi yetu vizuri, ni tofauti na kina Steven Mukwala, Gnashazi Aua, na unaona baada ya kuingia wamekuja kuleta matokeo chanya.
Jean Charles
Kwa hiyo mimi nimpongeze Abdullah Benchikha, ni moja kati ya makocha.
Fadlu Davids.
Yes.
Umemkumbuka jamaa yako?
Yes, ni moja kati ya makocha ambao wana jicho la kuona mchezaji gani ambaye anahitajika kwa wakati gani. Amedhihirisha hilo kwa wachezaji ambao amewatoa, amekwenda kumlipa.
Ndio.
Yes.
Ndio, tumemwona Jean Charles Ahoua na Joshua Mutale. Unadhani wana kazi kubwa ya kuifanya ili kuhakikisha kwamba wanatoa kile ambacho wana Simba wanakitarajia kutoka kwao kwa namna ambavyo wamecheza siku ya leo?
Kwa Joshua Mutale kwangu mimi bado ni moja kati ya wachezaji wazuri, lakini mashaka ni kwa Jean Charles Ahoua kwa sababu aina ya mpira ambao anaucheza, mchezaji kama namba 10 ama tunaita namba 10 ambaye amekamilika kwa aina mpira anaocheza, bado kuna kitu namdai. Maana yake kazi kubwa ambayo anaifanya, lakini zao lake la mwisho limekuwa lina madhara makubwa kwa timu pinzani. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho nadhani anatakiwa kukiboresha zaidi, lakini kwa Joshua Mutale nadhani bado anahitaji tu muda kwa sababu ya namna ambavyo anacheza. Ni moja kati ya wachezaji ambao wanajiamini sana. Unaona anapokuwa na madhara pale anapoelekea kwenye zoni ya mpinzani, hadi inafika wakati anachezewa faulu, leo ametoka kwa ajili ya kuumia. Kwa hiyo ni moja kati ya wachezaji ambao naona watakwenda kuisaidia Simba kwa msimu huu kwa asilimia kubwa.
Yes, tumemwona kijana Abdulrazak Hamza ameendelea kutuaminisha kile, kutuonyesha kile ambacho wengi ya Tanzania hatuamini kwamba vijana wetu wanaweza kuanza katika timu hizi kubwa.
Yes, na ana experience kubwa sana. Nadhani kitu pekee ambacho anajivunia ni kupata nafasi ya kwenda kucheza South Africa. Simba akaweza kumuona ni mchezaji ambaye anafiti kwenye mfumo wao, na hivi sasa anamweka nje Chamou Karaboue. Maana yake inakupa picha gani?
Bado tuna wachezaji ambao kwenye nafasi kama za ubeki wanaweza kuiwakilisha vizuri. Nadhani kwa miaka michache ya hivi karibuni, kwa wachezaji wazawa kwenye eneo la ulinzi kwa upande wa Simba bado wamekuwa hawana mchezaji sahihi, lakini kwa msimu huu naweza kusema wamepata mtu sahihi kwa sababu ya ule utulivu ambao anao kwenye zoni yake ambayo anaichezea kwa maana ya fullback, lakini maelewano ambayo ameyatengeneza na Che Fondoh Malone ni moja kati ya wachezaji ambao wana hali ya kujiamini kwa asilimia kubwa sana, jambo ambalo kwa mchezaji kama mchezaji ni kitu ambacho anapaswa kujivunia, kwa sababu wachezaji wengi viwango vyao vinakufa ama wanashindwa kuonyesha kile walichonacho kwa kukosa confidence, lakini yeye anaonyesha ni moja kati ya wachezaji ambao wana ile hali ya kujiamini kwa asilimia kubwa. Lakini kitu kingine naona amekubali kuwa mchezaji wa pili kwa Che Fondoh Malone, kwa sababu wamepita kina Enoch Inonga Baka, lakini kwa aina ya uchezaji ambao walikuwa wanauonyesha hawakutaka kuwa mchezaji wa pili, kwa maana tunasema pale ambapo mnashambuliwa huwa kuna mchezaji wa kwanza kwenda kuzuia shambulizi, then mmoja anabaki kabla ya kumfikia golikipa. Lakini kwa hivi sasa unaona wana maelewano makubwa sana na Che Fondoh Malone. Kuna wakati Che Fondoh Malone anaanza, yeye Hamza anabaki, lakini kuna muda Hamza anaenda, Che Fondoh Malone anabaki. Ni tofauti na kipindi ambacho walikuwa na Enoch Inonga Baka pamoja na Che Fondoh Malone, wote walikuwa na kiwango bora, lakini kitu ambacho walikuwa nakikosa ni wakati gani mwenzangu utaenda, mimi nibaki.
Hakukuwa na kiongozi kati yao kwa maana hiyo.
Yes. Yes. Yes, kwa hiyo unaweza kusema kwa msimu huu ni kama kuna kitu ambacho kimeongezeka kikubwa, lakini pia nadhani ubora wa wachezaji ambao wamesajiliwa msimu huu umekwenda kuongeza kitu kikubwa sana kwa maana ya kiushindani. Mchezaji mmoja mmoja unaona wana ile hali ya kujitoa ili kuhakikisha anapata nafasi kwa kocha, kwa sababu wanajua kocha ni mpya na kwa asilimia kubwa mabadiliko ya wachezaji ni mengi. Kwa hiyo kila mchezaji anajaribu kuonyesha kila alichonacho ili aweze kupata nafasi kwa kocha.
Yes, tumejaribu kuona kwa Fadlu Davids kwamba anajaribu kuwapa nafasi wachezaji tofauti tofauti kwa maana ya ile rotation kwa wachezaji.
Yes.
Hii inakwenda kumjengea kitu gani kwenye msimu huu wa 2024-25?
Kwanza inamjengea kwamba natengeneza timu. Na itengenezaje ni kuamini wachezaji ambao walikuwa wapati nafasi kwa nyakati ambazo zilikuwepo kwa kipindi cha nyuma. Mtu kama Edwin Balua kwa misimu nyuma wakuwa wanapata nafasi, lakini unaona anajaribu kutoa imani yake kwa wachezaji na wanampa kile ambacho anakihitaji. Kwa hiyo mimi nadhani ni machaguo sahihi ambayo anayafanya ya kuwaamini wachezaji ambao hawakuwa wanaaminika. Kwa maana hiyo wanajua kila mchezaji anayo nafasi, yani hata kama ana kiwango kidogo, lakini kama atakiboresha, maana yake kuna kitu kikubwa ambacho atakisaidia kwenye timu. Kwa najaribu kuwapa wachezaji ambao bado sio wazoefu ili waendelee kupata uzoefu, na unaona wamekuwa wakimlipa mtu kama Mashaka Mashaka kwa baadhi ya makocha ambao wao wanaamini wakati wote wanahitaji matokeo, ni ngumu sana kumpa nafasi, lakini unaona anapata nafasi na anakwenda kudhihirisha imani ambayo amepewa na kocha.
Ndio, tumeona baadhi ya mashabiki, wadau wa michezo, kelele kubwa sana ilikuwa ni kwa wachezaji wazoefu kwamba ni wakati sasa wawapishe vijana wadogo ambao wamesajiliwa, lakini mwalimu ameendelea kuwapa nafasi Mzamiru Yassin Selemba, Shomari Kapombe, lakini Mohamed Hussein Zimbwe wameendelea kupata nafasi kama ambavyo walikuwa wakitumika huko misimu ya nyuma iliyopita.
Yes.
Hii inatoa taswira gani?
Kwangu mimi naamini hata kama mchezaji umri umeenda, lakini bado kuna uzoefu ambao wanao ambao unaweza kuutumia ukakufaidisha. Ni kweli kina Shomari Kapombe ni kama madaraja yao ya kiushindani kwa hivi sasa yameshuka, lakini kitu pekee ambacho unakitazama ni ule uzoefu ambao wamekuwa nao kwa kipindi kirefu. Kina Edwin Balua, Awesu Awesu wanajaribu kuonyesha kitu, lakini hata wao wachezaji hao wadogo ambao wanaaminiwa ukiwafuata watakwambia bado sisi tunaendelea kujifunza kwa hawa wakubwa zetu, kwa sababu wana experience kubwa, wanajua namna gani ya kucheza pale ambapo timu inahitaji matokeo, pale ambapo timu haina matokeo, na ndio maana huwa wanapewa nafasi kubwa sana. Kwa hiyo kwangu mimi ninaamini katika maamuzi ya kocha, kwa sababu mashabiki wakati wote ni kama huwa wanajipangia kitu ambacho wanakihitaji.
Bila kuangalia kinaweza kuwa na madhara gani ama kitamfaidisha kwa kiasi gani. Kocha anajua anachokifanya, ameukalia darasani mpira, ana wachezaji ambao wanaujua mpira. Ni tofauti na wewe shabiki ambaye unaingia uwanjani, jambo lako la kwanza ni kuyataka matokeo. Kwa mimi nadhani ni maamuzi sahihi ambayo anayafanya, na kuna nyakati ambazo mashabiki hawataki kuingilia maamuzi ya kocha kwa sababu pia wanaweza kumtoa mchezoni, kwa sababu tumekuwa tukiona pale ambapo mchezaji labda anafanya makosa, kuna reaction kutoka kwa mashabiki kumtaka afanye mabadiliko aidha ya mchezaji fulani. Tulikuwa tunaona kocha kwenye mechi tu ya leo, Edwin Balua ni mmoja kati ya wachezaji ambao ile kocha alikuwa anawaita sana. Kuna wakati alikuwa anajisahau kwenye majukumu yake, na nikaanza kuona reaction kutoka kwa mashabiki kama kuelewi si umtoe tu, maana yake unaona mashabiki huwa imani yao ni ndogo kwa mchezaji, lakini kocha bado ameendelea kumwamini na akamchezesha hadi dakika ya mwisho. Kwa hiyo kuna wakati ambako kocha anajua kitu anachokifanya na hapaswi kuingilia.
Yes, Yusuf, kwa kumalizia, kwa namna ambavyo Simba imecheza siku ya leo, tuendelee kutarajia performance ya aina hii ama zaidi?
Mimi nadhani kuna performance itakuja zaidi kwa sababu bado kuna wachezaji ambao hawajaingia kwenye mfumo, lakini kuna wachezaji ambao bado hata hawajaanza pia kucheza. Mtu kama Steven Ateba hajacheza, kina Ladack Chasambi bado hawajacheza.
Ateba hajacheza kabisa.
Kwa hiyo kuna wachezaji ambao bado unaona wanajaribu kuingia kwenye mfumo wa kocha taratibu taratibu. Moja kati ya wachezaji ambao kwangu mimi nawaona wakija kufanya makubwa ni Steven Okejepha, napenda kumuita Camavinga. Naona ni mchezaji ambaye kwa kipindi cha hivi karibuni Simba hajapata kuwa naye, na kwa asilimia kubwa namna ambavyo anacheza ni moja kati ya wachezaji ambao wanaonyesha kuwa wana uzoefu hali ya juu, lakini pia experience inawabeba. Kwa hiyo mimi naamini kocha akiendelea kuwapa nafasi hivi hivi, wakiendelea kufanya mazoezi ya kuelewana, kwa sababu idadi kubwa bado ni wachezaji wapya. Kwa hiyo kuna performance itakuja kuwa kubwa sana.
Bana Yusuf, mimi nikushukuru sana.
Asante.
Haya.